Naam, karibu kwa taarifa kamili za mbiu ya KTN alasiri hii. Mimi naitwa Ali Manzu. Kizaazaa kilishuhudiwa katika bunge la kaunti ya Kakamega baada ya wawakilishi wadi kumwondoa afisini kwa nguvu spika wa bunge hilo Maurice Buluma na kutekeleza uharibifu wa mali katika afisi zake na huku akimshutumu kwa ubadhirifu wa mali ya umma. Wamedai amefuja mamilioni ya fedha za umma kwa kutumia vibaya vilevile mamlaka yake. Kadhalika, wawakilishi wadi hao wamemwapisha spika mpya ili kuchukua nafasi ya Buluma.
Oh, I don't want you people to be caught in chaos. But if there are no chaos, I can answer your questions. Yeah.
Mtazamaji, ili kupata taswira kamili basi ya jinsi siku ilivyokuwa katika kikao cha leo ambacho kilimtoa Spika Buluma na kupelekea wawakilishi wadi kumteua spika mpya ambaye walimpa kiapo cha kuanza majukumu yake mara moja. Hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye anafuatilia taarifa hiyo kwa undani zaidi kutoka maeneo ya Kakamega, Willy Lusige. Bila shaka unanipata vyema kabisa, labda tu tuelezee yani ni kwa nini ama sababu gani ambayo ilipelekea kuondolewa kwa spika huyu, bali na madai ambayo tumekuwa tukisikia kwamba ni ubadhirifu wa fedha na matumizi mabaya ya mamlaka. Hasa ni siasa gani hapa inayoendelea pia?
Na Manzu, kama ulivyoona Chanike, manake wawakilishi wadi wanaonekana kwamba wamekadhabishwa zaidi na spika aliyekuwepo.
Naam, tatuia radhi kiasi mtazamaji, hapo kidogo kuna matatizo ya kiufundi, maanake hatumpati vizuri sauti yake na pia picha bado haijatengenezwa kwa njia nadhifu, maanake ni matukio ambayo yanaendelea kutokea hivi sasa. Na naarifiwa kwamba tayari tumempata vyema na sauti inapatikana. Nadhani unanipata vyema kabisa Willy Lusige kutoka maeneo ya Kakamega, labda unaweza endelea tu kuturipotia kinachoendelea wakati huu na hasa kilichojiri hapo awali.
Na Manzu, ilikuwa ni hali ile ya mashati ya vuta nikuvute, na ilikuwa ni hali ambayo inatokana kwamba wawakilishi wadi katika kaunti ya Kakamega wameweza kughadhabishwa na spika aliyokuwepo, wakisema kwamba labda ameweza kuhusika kwa madai ya ubatilifu wa fedha yanayohusisha mamilioni ya fedha. Na kando na hayo pia wanasema hii ni mojawapo ya hatua ya kumshurutisha gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya kuweza kuwapatia zile fedha ambazo wanahitaji kuweza kuendeleza miradi mbalimbali na shughuli ambazo wamekuwa wakihusika nazo. Lakini kwa bahati nzuri tunaye yule ambaye sasa ameweza kuteuliwa na kuwa spika mpya wa ile bunge la kaunti ya Kakamega, na sitoandikia mate ili hali wino upo, nitazungumza naye moja kwa moja. Wewe sasa hivi ndo spika mpya na wana matarajio makubwa wale wawakilishi wa wadi ambao wameweza kukupa ama kukulisha kile kiapo, unadhani kwamba wameweza kufuata ule mchakato unaofaa?
Majina yangu ni Mheshimiwa Kennedy Kilwake. Siku ya leo nimeteuliwa kuwa acting speaker wa bunge la Kakamega. Hili ni bunge ambalo ni la pili kwa ukubwa nchi yetu ya Kenya. Na sababu ambayo imefanya kwamba wabunge waamue kuchukua mkondo huo ni kwa sababu mambo yalikuwa yakienda sambamba. Kumekuwa na ufujaji wa pesa. Majukumu yetu kama wabunge wa uwakilishi, utunzi wa sheria Na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanawafikia wana Kakamega vema, imeweza kuwa hatuwezi kuyatenda yale kwa sababu viongozi wa bunge la Kakamega wametuweza kukandamiza. Hivyo imefika kiwango ambayo kwamba wabunge wamesema lazima kuwe na mabadiliko.
Na labda madai ambayo yamekuwepo ni kwamba ule spika ambaye ameweza kuondolewa amehusika na maswala ya kuweza labda kutumia fedha vibaya, labda kuna hatua ambazo mtakuwa mnamchukulia za kisheria.
Jambo ambalo tumeweza imetusukuma kufika kwa kiwango hichi ni kwamba tumewauliza watupatie zile statement za bank, jinsi vile pesa zinatumwa katika assembly. Imekuwa si siku moja, zaidi ya mwezi mmoja tumeuliza jambo hili. Yeye speaker ni kama nguvu zake hazipo, na kiwango hicho lazima wabunge wachukue uamuzi ili kwamba tuhakikishe kwamba watu wa Kakamega wanahudumiwa vizuri, na kuhudumiwa vizuri inaanza na bunge la Kakamega. Na yeye gavana hatuna shida na yeye, yeye atafanya kazi yake, ili pia sisi tuweze kuangalia oversight yetu mzuri kwa executive. Lazima kwenye bunge tufanye kazi vizuri, lakini kama jinsi yalivyo, hapana.
Okay. Labda nizungumze na mwakilishi wa wadi, baadhi yenu nyinyi ndio mmekuwepo, mmeweza kumwapisha spika mpya, na pia yule ambaye alikuwepo, manake alionekana kama alikuwa anakatalia kwenye ofisi, mlimtoa mbio. Labda hatua nyingine ambayo mtakuwa mnachukua ni ipi?
Asante sana kwa majina, naitwa Josphat Mwasame, mwakilishi wa wodi ya Kongoni. Mimi ni mmoja wenzangu vile umetuona hapa. Kitendo ambacho kimetendeka leo ni kuonyesha kwamba punda amechoka, mzigo lazima iwekwe chini. Unapoona kwenye assembly hii waheshimiwa wamekuwa wanahangaika sana, na sisi yale tumefanya leo ni kumwambia spika apumzike. Tumepata ndugu spika mpya ambaye ndio Kilwake, na tumesema yeye ndiye atafanya kazi. Waheshimiwa wote wamemuunga mkono. Tumeamua kwamba kazi sasa lazima ikue chini ya Kilwake, na mambo ya oversight, nataka kila waheshimiwa wanapofanya kazi zao kwa ward ziwe sasa mheshimiwa Kilwake akiwa spika hakikishe tunafanya hivyo. Mambo hii, mimi niko kwa kamati ya PAC ambaye tunaangalia investments, mambo ya investment ya Kakamega County, lakini matumizi ya pesa tumeona kuna tatizo. Tumeitisha mambo ya statement na imekuwa vigumu. Statement ile tumeletewa leo tukiwa kwa mkutano si statement. Badala ya sisi kupata statement ya bank tumeletewa statement ya clerk. Hiyo ndio sababu imekadhabisha wajumbe, ndio sababu wajumbe wakaamua kuchukua hatua.
Asante. Na tunapohitimisha tu pia wewe labda kwa sekunde 30, labda shughuli za kaunti ya Kakamega zitaendelea kama kawaida ama mtaenda kwenye mapumziko kidogo?
Bila shaka shughuli za kaunti zitaendelea za assembly yetu. Vile unavyojua tuko na spika mpya na hawa watakaa chini kama board watafute clerk mwingine, alafu kazi itaendelea bila shaka. Lakini tena ile kitu ambayo tunasema, umeuliza swali kwamba baada ya hapa ni nini? Unajua hizi ni pesa za umma na kama zimevujwa ni haki kwamba DPP Noordin Haji aangalie nini, vipi pesa zimetumika hapa, kwa sababu ni pesa za umma. Mimi ni naibu mwenyekiti wa PAC. Kwa majina ni Faruk Machanje, lakini unakuta kwamba hata spika mwenyewe alipokea shilingi milioni 1 bila stakabadhi zozote, na haya ndio mambo yenye yanatuudhi. Kwa sababu ikiwa watu wanavujiwa pesa hivyo na hapa hakuna kitu kinachoendelea. Alafu kitu cha mwisho unakuta hata karatasi ya choo, toilet paper moja, roll moja, ile kitu ambayo inagharimu shilingi 20 inanunuliwa kwa shilingi 402. Asante.
Kwa sababu ya muda tutahitimisha hapo basi. Hizo ni kauli tu za baadhi ya wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Kakamega, ambapo muda mfupi uliopita wameweza kumfurusha spika aliyokuwepo, kumtoa mbio kwenye ofisi yake na kuweza kumwapisha mwingine Manzu.
Asante sana kwa taarifa hiyo ambayo ndio kama unavyoona mtazamaji.